Yaani siku hizi hii tupo kwenye dunia ya kubebana tu. Wewe mwanangu, kuna dili sehemu, twende Zambia. Zambia eh. Naona kurupuka hapo unaenda Zambia. Unakaa miaka 3, hamna ulichokifanya, unarudi kwa sababu huna vision. Kuhangaika mwanaume ni sifa. Mwanaume asifiwi kwamba ana sura imenyoka. Kuna wanaume wenzetu mjini hapa wakiwa na chunusi hawatoki ndani. Nielewe. Unaogopa chunusi mwanaume? Siwezi kuja sijapiga pasi. Kweli? Mwanaume ndakujaje sina viatu? Mwanaume, watu wa zamani hawakuvaa viatu, walikuwa wanatembea peku. Hivi viatu vinapunguza maisha. Unacheka? Vinapunguza maisha hivi. Kuna energy unakosa kwenye ardhi kwa sababu ya kutotembea nini? Peku. Lakini tutafanyaje? Tupo kwenye dunia ya kalungu yeye. Juu chini chini juu. Tutafika tu, tuseme amina. Wewe unataka kuwa nani? Hilo ni muhimu sana kujiuliza. Unataka kuwa nani? Ni muhimu mno. Jiulize hata mara 100, unataka kuwa nani? Mi ni nani? Nataka kuwa nani? Usiambiwe na mtu twende huku. Ah ah. Tunafanya vitu, asilimia 80 ya wanadamu wa Afrika wanafanya vitu ambavyo sio maono yao. Kwa hiyo kufanya vitu ambavyo Mungu hakukusudia, hiyo pia ni kosa, sio dhambi, ila ni kosa.
100% mimi naungana mkono na Pastor PM kwamba kati ya kitu ambacho kitakufanya upoteze muda hapa duniani, uzurure, utaanza kushangaa vijana wa rika lako wanatoka hatua moja uliokuwa nayo wanaenda hatua ya pili, wewe unabaki kuwa na hatua ile ile. Ni kutokuwa na vision ambayo ipo clear kwamba mstari wako ni upi, unaelekea wapi. Usipokuwa na maono, usipokuwa unajua unataka kuwa nani au kuwa nini, kuwa na impact gani, tegemea kupoteza muda. Utakuja kushtuka baadaye sana. What do you think? Watu wenye miaka kuanzia 50 kwenda juu ambao sasa hivi bado wana struggle kama sisi wenye miaka 25 tunapambana nao hapa sasa hivi barabarani, wachungu. Unafikiri nini kilitokea? Kwamba kuna sehemu walilala usingizi wakaja kushtuka wakiwa 50? Hapana. Clear vision. Ukishakuwa na vision unaitranslate kuwa goals. Ukishakuwa na goals unaanza kufanya kazi toward your goals, unaenda kwa malengo sasa, kwa sababu unajua vision yangu ni kule. Sio kwamba umeona vijana fulani wanafanya vitu fulani au watu fulani wanafanya vitu fulani na wanataka kufanya. Hapana, lazima ujue kabisa clearly wewe unataka kufanya kitu gani, vision yako ni ipi, una malengo gani. Hapo ndipo kitaweza kukusaidia wewe kuanza kufikia malengo yako na kuacha kuanza kukimbizana na upepo. Sijui sasa hivi watu wanaenda migodini na wewe unaenda, sasa hivi watu wanarudi Kariakoo na wewe unaenda, au hujui wewe vision yako ni ipi. Comment neno start hapo chini au piga simu inaonekana hapa, tutakaa chini tutazungumza.